Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa wanaletea taarifa ambazo wengi baada ya kufuatilia kwenye vyanzo mbalimbali vya kwangu kujua nini hasa ambacho sababu ndogo ndogo ambazo zilipelekea kocha Sead Ramovic kuondoka kwenye klabu ya Yanga na Yanga kuwa rahisi kumwachia walipokuja CR Belouizdad. Kwanza kuna vitu vya kujiuliza. Kama Yanga unaona wachezaji wao ambao wanawaamini kwamba wanaenda nao kwenye project wanavyowazuia kwenye vilabu vikubwa vinavyokuja na hela ndefu kwa ajili ya kuwachukua, iwaje kocha ambaye ni malengo naye akachukuliwa kirahisi tena na timu CR Belouizdad? Wakati hapo uangalie wamemkazia mtu kama Mamelodi, yuko vizuri financially kuliko huyo CR Belouizdad. Wamemkazia mtu kama Wydad, hao wako vizuri kuliko huyo CR Belouizdad. Wanaachia kocha wao anaondoka tena kwa kulipwa mshahara wa mwezi mmoja tu, mkataba unakuwa umevunjwa. Sasa wewe kama mdau wa soka inabidi ujiulize maswali kama hayo. Sasa kuna baadhi ya tabia na vitu ambavyo vilizidi, vitu ambavyo Yanga walikaa wenyewe kujiuliza wakaona kwamba huyu huenda bwana asiwe mtu wa kutupeleka kwenye safari ya mafanikio. Ndio maana ilipokuja ofa ilikuwa ni kama imewarahisishia kazi, yani sababu akaonekana bwana na yeye akalizia kuikubali ofa, basi Yanga akaachana naye kiroho safi. Sasa baadhi ya vitu ni kwamba mwenyewe unakuwa unajiuliza, kocha huyu hajawahi kucheza kabisa michuano klabu bingwa. Leo hii Yanga wanamchukua wanasema wanataka afike naye nusu finali. Kwa hiyo hiyo ni moja doubt baadhi ya viongozi walikuwa nayo kwenye kikao chao walichoweka. Sasa nje na hiyo bwana Ramovic bwana unaambiwa tangu ametua kwenye klabu ya Yanga, hii ndo kubwa sasa, hakuwahi kuvaa jezi yenye jina la mdhamini mkuu wa klabu hiyo ambaye ni SportPesa. Sasa akidai udhamini huo uko kinyume na imani yake, ambapo badala yake akiwa mazoezini alikuwa anabandika plasta kwenye eneo la mdhamini huyo hapa kifuani. Sasa kwenye mechi ndio akawa anavaa suti safi, lakini ndani yake ilikuwa ni kukwepa kuvaa sare za mdhamini huyo mkuu. Hii inaelezwa inazidi kumletea shida ndani ya klabu hiyo. Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo viongozi kama hawakupendezwa nayo, ndiyo masuala ya imani ya nini. Ni baadhi ya sababu ndogo ndogo ambazo zilifanya uongozi wa Yanga kuwa na roho nyepesi ya kumwachia kocha huyu aende akatumikie katika vilabu vingine ili wao wapate fursa kumleta kocha ambaye at least ana uzoefu kwenye klabu bingwa. Ikumbuke kocha Hamdi Moulid ambaye ametambulishwa na klabu ya Yanga na jana alikuwepo uwanjani akishuhudia Yanga ikiibuka kwa ushindi wa bao 6-1. Kocha huyu ana uzoefu wa kupita klabu nyingi kubwa Afrika, kama MC Alger, kama tunaweza kuona Berkane, baadhi ya vilabu ambavyo vya Uarabuni ambavyo vinatishia sana, ameweza kupita. Kwa hiyo yeye figisu la soka la Afrika analijua A to Z. Sasa na ikumbukwe msimu kama sijakosea 2017 18, msimu wa kama sio 17 18 ni 16 17 aliweza kuwa finalist, alifika kwenye hatua finali kwenye kombe la klabu bingwa. Sasa Yanga wanaona kwamba huenda huyu akatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Asante sana, endelea kusikiliza na kuangalia Bongo5. Kama utakuwa na maoni yoyote utachangia hapo kwenye comment. Uwe na siku njema. Hii ndo kubwa sasa ya kuwahi kuvaa jezi yenye jina la mdhamini mkuu wa klabu hiyo ambaye ni SportPesa. Sasa akidai udhamini huo uko kinyume na imani yake, ambapo badala yake akiwa mazoezini alikuwa anabandika plasta kwenye eneo la mdhamini huyo hapa kifuani. Sasa kwenye mechi ndio akawa anavaa suti safi, lakini ndani yake ilikuwa ni kukwepa kuvaa sare za mdhamini huyo mkuu. Hii inaelezwa inazidi kumletea shida ndani ya klabu hiyo. Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo viongozi kama hawakupendezwa nayo, ndiyo masuala ya imani ya nini. Ni baadhi ya sababu ndogo ndogo ambazo zilifanya uongozi wa Yanga kuwa na roho nyepesi ya kumwachia kocha huyu aende akatumikie katika vilabu vingine ili wao wapate fursa kumleta kocha ambaye at least ana uzoefu kwenye klabu bingwa. Ikumbuke kocha Hamdi Moulid ambaye ametambulishwa na klabu ya Yanga na jana alikuwepo uwanjani akishuhudia Yanga ikiibuka kwa ushindi wa bao 6-1. Kocha huyu ana uzoefu wa kupita klabu nyingi kubwa Afrika, kama MC Alger, kama tunaweza kuona Berkane, baadhi ya vilabu ambavyo vya Uarabuni ambavyo vinatishia sana, ameweza kupita. Kwa hiyo yeye figisu la soka la Afrika analijua A to Z. Sasa Na ikumbukwe msimu kama sijakosea 2017 18, msimu wa kama sio 17 18 ni 16 17 aliweza kuwa finalist, alifika kwenye hatua finali kwenye kombe la klabu bingwa. Sasa Yanga wanaona kwamba huenda huyu akatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Asante sana, endelea kusikiliza na kuangalia Bongo5. Kama utakuwa na maoni yoyote utachangia hapo kwenye comment. Uwe na siku njema.